Game ya Tabora nimekubali. Umeona? Tumekubali, tumeambiwa sisi tumetoka pale tumepiga makofi. Sisi kwa tuamini tunapigwa na Tabora. Tumepiga makofi. Leo Godi Yanga anakuja kutuambia pale tusimama tuwapigie wachezaji makofi. Tunapoteza mechi ya tatu mfululizo. Unamjengea nini mchezaji? Kupigia makofi makofi kila siku. Waambie ukweli. Mimi nakumbuka game ya Al Tripoli wale wanacheza na Simba. Joshua Mutale alizingua. Mimi kiukweli niliingia kwenye akaunti ya Joshua Mutale. Shabiki wa Simba kila mtu anaonekana na uchungu na timu, anamsema, anamwambia ukweli. Mchezaji lazima ajisikie. Mimi nasemwa ndio. Leo unampigia mchezaji makofi kila siku, unampigia makofi, unamjengea nini? Yanga zamani hapa tulikuwa tunampiga Belouizdad goli 3, tumempiga 4-0. Hakuna kilichobadilika, tumeongezewa mastaa kina Clatous Chota Chama. Umeona? Tumeongezewa mastaa zaidi. Yanga hii hata kucontrol leo hatujui mpira. Tunashangilia Yanga tuna draw na Al Ahly hapa 1-1. Tunaumia, tulitakao pointi 3. Leo Al Hilal hawa tunasema eti tumheshimu Ibenge. Tumheshimu Ibenge kwa lipi?
Al Hilal ni timu kubwa.
Ni timu kubwa inamzidi Al Ahly. Tuanzie hapo. Al Tripoli anamzidi Al Ahly.
Ya, inawezekana.
Anamzidi Al Ahly.
Kwa sababu Ibenge ni kocha mwenye mbinu sana ambaye pengine anamzidi hata huyo kocha wa Al Hilal unayeamini Al Hilal.
Naomba nitajie mafanikio ya Ibenge.
Amesha kufundisha timu ya taifa ya Kongo. Na akaenda timu nyingine nyingine.
Ndio mafanikio.
AS Vita. Hayo ni mafanikio.
Mimi narudi. Kulikuwa na Rulani Mokwena, tulitoka naye hapa. Mokwena tumetoka naye 0-0 kule 0-0 na bado Yanga tunaumia kwamba tumefungwa goli la dhuluma, si ndio? Huo si ndio ukweli?
Kuna mbinu mbinu
Haya, tuachane na hivyo, tukaja hapa tukacheza na Belouizdad. Quality ya wachezaji wa Belouizdad unaweza kufanisha na quality ya Al Hilal. Umeona? Yanga msimu uliopita mbona timu ilikuwa inacheza vizuri?
Sasa unafikiri shida nini? Kwa sababu imeanza kushuka ikiwa chini ya Gamondi.
Tukubali kwamba uongozi wetu kuna vitu vinakosewa ndani, tumejificha kwenye mambo ya Miguel Gamondi, lakini timu haya kapewa timu kocha mtu mwingine, si ndio? Lakini wachezaji unaona kabisa timu imestaki. Umeona?
Kwa unavyoona wachezaji waliokuwa wanacheza kwamba hawachezi vizuri.
Wachezaji mimi sina shida nao. Shida ni uongozi. Uongozi wasema wamesema kwamba Gamondi hana nidhamu, si ndio? Wamesema wamemfukuza kwa sababu ya nidhamu. Matokeo wameachana nao, si ndio? Wamesema Gamondi hana nidhamu, si ndio? Hana nidhamu. Mwalimu, mwanafunzi anapokuwa na nidhamu, mtu wa kwanza kumwangalia ni nani? Si mwalimu. Viongozi wote watakuwa kumrekebisha Gamondi. Umeona?
Vipi kama hataki?
Sio kwa kumfukuza tu. Vipi kama hataki? Sawa, hataki. Haya, Gamondi ana utovu wa nidhamu, si ndio? Anapelekea mpaka yani Gamondi anapokuwa na utovu wa nidhamu anapelekea mpaka wachezaji kuwa na utovu wa nidhamu. Mmekaa na wachezaji mkawaambia? Mmekaa na wachezaji mkawaambia kwamba hataki hichi na hichi. Umeona? Wachezaji msimu uliopita Yanga ulikuwa unaiona mtu anataka mpira anacheza kwa kujitoa. Lakini mchezo wa leo watu wanacheza kama kawaida. Sio leo tu. Sisi kuanzia game ya kwanza ulikuwa unaiona Yanga ya mwisho kucheza vizuri ni Yanga dhidi ya game ya Simba finali hapa ya shirikisho ya kombe la ngao ya jamii. Hata hii game ya juzi ya ligi kuu tulipigwa goli 1-0 na Simba, hakuna tulichokicheza. Tukiongea ukweli. Yaani tukiongea ukweli. Yaani tulioshinda ya ligi kuu hapa. Simba amecreate chance nyingi kuliko sisi.
Amecheza vizuri. Kwa hiyo wewe furaha yako ni kwamba ushinde tu kila mechi bila kujalisha kwamba unacheza na timu gani.
Sio furaha yangu. Sio furaha yangu. Furaha yangu ni mimi nataka kufungwa ipo. Lakini timu imechezaje? Mimi nakumbuka msimu uliopita. Tukiongea ukweli hakuna mchezaji aliyepunguzwa. Tumepambana, wachezaji wamebaki wale wale, tumeongeza na quality player zaidi wakina Prince Dube, tumeongeza wakina Clatous Chota Chama, tukaongeza wakina Duke Abuya kwenye timu yetu ili kusudi tuzidi kujenga nini? Kombe. Sasa unapokuja tena msimu uliopita amecheza zaidi ya vizuri ya vile. Sasa msimu huu tunasema hapa tumuheshimu Ibenge, tumuheshimu Ibenge kwa lipi wakati kuna zaidi ya timu kubwa zaidi ya Al Hilal ambazo zimecheza vizuri. Tukubali kwamba walimfukuza Gamondi kwa kujificha kwenye matatizo yao. Wakubali kwenye uongozi waangalie kuna kitu wanachokikosea.
Vipi kama wachezaji wamechoka kwa sababu wanatumika sana, kwa sababu wanacheza Yanga, wanacheza timu zao za taifa, na Yanga ni mechi nyingi za ndani, za nje. Ndani tu kuna ligi kuu na amini FA, bado kuna shirikisho, amini klabu bingwa, bado kuna timu zao za taifa. Wewe huoni kama wachezaji nao wanachoka kwa sababu sio mashine?
Sawa, sio mashine, ndio maana kuna kikosi kipana. Ndio maana tuliomba waongezewe wachezaji, tuna wachezaji 12 wa kimataifa, tuna wachezaji wa ndani zaidi ya 20, si ndio? Sasa unapokuwa na kocha, tulikuwa tunamlalamikia Gamondi kwamba afanye rotation, si ndio? Kaja kocha mwingine, si ndio? Ndo kakutana na timu upya, si ndio? Sisi hatuwezi tukawa tunalaumu hivyo. Sisi mimi ninachomlaumu, mimi naamini timu yetu. Maswala mimi nimesikia kuna watu walikuwa wanaongea. Umeona? Wanasema kwamba timu yetu wachezaji wanaendekeza starehe. Hizo starehe wanazipata wapi? Kocha wa fitness. Brother, mimi nikikupa mazoezi magumu, wewe ukienda muda wa kupumzika ukalala, huwezi ukatoka nje.
Lakini kukua kocha manake ni taaluma. Unafikiri wewe unafikiri ni kuwapa tu mazoezi magumu ambayo yako nje ya taaluma?
Sio mazoezi magumu. Kwani tunapongelea wachezaji kama wa timu nyingine timu yao inapokuwa inacheza vizuri, kwani wakina Jean Charles wao kwamba hawapati muda wa kufanya mambo yao mambo mengine. Sio wanapata muda wa kufanya mambo yao mengine. Lakini timu yetu tukiangalia ukweli, wewe mwenyewe umeona. Yaani wachezaji wanacheza as if kwamba yani miguu imeshachoka.
Unafikiri nini kifanyike sasa?
Kinachotakiwa kifanyike, kitu cha kwanza ni uongozi. Ukubali uongozi, kuna vitu vinakosewa. Sasa kuna watu wanaokaa hapa nyuma ya viongozi wale wakina Kevosi, wakina Godi Yanga, hao ndio wanatufanya sisi hapa tuonekane kwamba yani sisi mashabiki wanatupeleka wanavyotaka wao. Wanatuambia tuwapigie wachezaji makofi, wameshazingua. Tuwapigie makofi, tumeshapigia Tabora, tumewapigia ile. Unawajengea nini kisaikolojia? Bro, mimi nimekwambia nimenunua jezi ya 50,000. Godi Yanga Kevo anatoka hapa anaongeaje? Eti mtu namlaumu kibabage hapo umetoa 3,000. Maneno ya kuongea. Mimi nakwambia wao wenyewe wanapewa jezi bure bro. Wanaingia kwenye mazoezi wanafanya kitu wanachokitaka, wanaangalia wachezaji wanapotaka. Sisi tunatoka kule mtaani tunaumia, tunakuja kuangalia wachezaji wetu, tunatoa 50,000, tunatoa shilingi ngapi kununua jezi kusupport timu yetu. Lakini sisi ndio tunakuja kutuambia tukiwalaumu wachezaji wetu mnatujia juu. Mnatoka hapa mnatuambia tupange mstari mrekodi eti tuonyeshe tunawapigia makofi ili mkipata content za mtandaoni kwamba eti mashabiki wa Yanga waipigia timu yao makofi. Mambo gani?
Pole.
Wakubali ukweli kwamba bwana timu yetu sasa hivi inazidi. Bro, Yanga tuko sasa mpaka na Al tuna draw moja moja tunaumia. Yanga tuna draw na Al tunaumia. Yanga leo tunapigwa na Hilal trip na Al Hilal. Eti tunasema eti oh tumheshimu Ibenge. Tumheshimu Ibenge kwa lipi? Yanga zamani tulikuwa tunasemaje?
Kuna mechi nyingi mmecheza na vibonde nyinyi, mechi za mwanzo.
Tumecheza na hiyo, hauwezi kuwa mtu kibonde bila kuwa na mtu ambaye anajua. Ukiona mtu ni kibonde anajua, amekutana na mtu anayejua zaidi, si ndio?
Kwa ninyi leo umekutana na mtu anayejua zaidi.
Hakuna, sio mtu Al Hilal hajui chochote. Yaani sisi tulikuwa na ndoto za kubeba hadi kombe la CAF. Mashabiki wa Yanga walikuwa ukiwauliza wanasemaje? Tafuta shabiki wa sasa hivi wa Yanga, muulize kuhusu shabiki kombe la CAF kama atakujibu.
Sasa shabiki, kwani ulishawahi kuona lini shabiki anadogodesha timu yake?
Jana Mwamnyeto amenichekesha kwanza mpaka na wachezaji wamefanya mimi nicheke. Mwamnyeto anakaa kwenye pressing, mchezaji kama yule anasema wasipojiangalia Al Hilal tutawala tano. Umeona? It means sawa, ni maneno yako, unaweza ukawa umeongea zipo. Ila unajua wewe ni captain tayari. Captain unatakiwa kuongea maneno kama yale. Ndio wala narudi, yani mimi nachoumia sana ni masuala, yani swala juu ya uongozi wa Yanga. Tayari tunashindwa kujenga maintenance ya wachezaji kuongea. Yaani mnawapa wachezaji kama ni uhuru fulani, yani mpaka oa. Yani wangekuwa wanajua. Walituita wauza miogo wakasema sisi wala miogo sisi sijui sisi ndo tunaumia sana. Si wao wanaumia zaidi yetu, ila hawajui sisi tunavyoumia. Wao wanapanda magari wameondoka. Sisi ndo tunaenda mtaani. Sisi ndo tunawatetea hakuna, mimi sikufiche. Hakuna mashabiki ambao wanajua kuitetea timu yao kama wa Yanga. Sisi ni watulivu.
Sasa si ndio mnatakiwa mvumilie kwa sababu sio kila siku timu yenu itafanya vizuri tu.
Sisi hatumtukanagi engineer. Tumeshavumilia. Tulishampiga Belouizdad goli 4. Tushampiga, tusha draw na Al Ahly hapa 1-1. Tukawa tunaumia. Sasa tunapigwa mpaka na Al Hilal goli 2. Mechi ya nyumbani ya kwanza. Game ya kwanza kwa tulipigwa 3-0 tukakubali. Yanga icheza mpira mzuri. Tunatengeneza nafasi, create nafasi hiyo tulipigwa kwa counter attack. Leo Yanga imetengeneza nafasi ngapi?
Haya, tuachane na hiyo. Kesho mtani wako anacheza, unakuja kumsupport.
Lazima nije nimsupport. Lazima nije nimsupport. Jambo la kitaifa lazima nimsupport.
Wenzako watakuona kama msaliti.
Hakuna cha usaliti tia. Yaani huo usaliti sasa uko na usaliti ili waumie. Hata jezi yenyewe tutanunua.
Sasa sio kama wewe ndio utakuwa unaumia, wao wakomoi.
Mimi sifanyi kwa ajili ya kumkomoa ili waone kwamba kwa nini Simba wamekubali.
Basi hamia Simba.
Siwezi nikahamia Simba, mimi tayari ni shabiki wa. Unaona mpaka hii leo mashabiki wa Yanga walikuja na jezi mpya hawafiki 500. Umeona? Hawafiki 500. Mimi kinachoniuma ni mtu anatuambia tupae wachezaji wamezingua tuwapigie makofi. Ili aturekodi aseme eti mashabiki wa Yanga wapigie makofi wachezaji wao. Mambo ya Tabora. Alikama anakaa pale anatuambia oh mashabiki wa Yanga wapo clear, sio wako na akili, wanawapigia makofi wachezaji wao baada ya kufungwa. Umeona? Kwa hiyo sisi mnataka kutujengea kama content creator wenu kwamba sisi tukitoa timu yetu isharuzi tuwapigie makofi.
Haya, pole basi. Shukrani.